Has he not gone ahead of you? He has. Ndio maana akisikia hayo anafanya nini huyu Baraki? Anashuka huo mlima. Aliambiwa, wewe leta hao watu katika mlima Tabori na mimi nitamleta Sisera. Si Sisera alikuja? Si alienda hapo Tabori? Na Sisera alikuja. Na alikuja na jeshi lake lote, alikuja na jeshi yote. Yeye amekuja hapo akisema, hawa ni watu wagani wanajaribu kujionyesha? Wacha niende niwaonyeshe the price of rebellion. Wacha niende niwaonyeshe. Hajui ni Bwana amemleta kumwangamiza. Ni Bwana amemleta kumwangamiza. Hata maadui wale ambao wanapigana na huu Kristo, utaiona katika Biblia, utaiona katika historia ya Ukristo. Hivyo ndio wanakuja kama Sisera, lakini Mungu ndio amewaleta ili awaangamize na hii Injili. Hata wanapoua Wakristo, hata wanapofanya nini. Kwa nini unafikiri siku hizi Wakristo hawauliwi sana? Kwa sababu shetani mwenyewe aliona kwamba hii damu kila inapomwagika ndio Kristo unaenea. The gospel tribulations are part and parcel of the gospel. Isingekuwa huyu Yesu wetu kufa, hatungekuwa na wokovu. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. That is part of the gospel. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, lakini sasa Injili iko Mombasa kwa sababu ya kufa kwa huyo. Sisera alikuja kupigana na hawa watu, hakujua kwamba Mungu anamtumia. God is using Sisera to show his power. God is going to show his power by overcoming those Siseras. Anything that is overcoming you in the path of this Jesus Christ, God is using it to show his power. Nothing is going to defeat that cross. Nishawaambia hakuna kitu kitashinda utakatifu wa huo msalaba. Ni wewe ukubali usikubali, lakini kitu cha hakika ni kwamba hiyo msalaba inazalisha hii dunia yote upya. Hakuna kitu kinashinda msalaba, na nalisema kwa uhakika. Unapoona huo msalaba ndio unaweza kuanza kupigana kwa ujasiri. Hakuna yule komanda mkali sana wa Mungu kama komanda anaitwa Joshua, ambaye Mungu alimtumia ili kuongoza Wanaisraeli kuchukua hii ardhi ya Kanaani. Na katika hiyo kitabu cha Joshua kuna neno ambalo Mungu anamrudia, anaendelea kumrudilia kila mara kwa mara. Na ni nini? Be strong
Yes.
and courageous. Be strong and courageous. Hata wewe unapoona ile mipango ambayo Mungu amekuonyesha katika kumtuma mwana wake wa pekee kufa kwa ajili yako, katika kupigana na kila maisha yako, unapigana kwa ujasiri. Kwa ujasiri, you are strong and courageous in that fight. Why? Because you know God has gone ahead of you. He has shown it to you. He has proven it to you by dying on the cross. Kama ni uzinzi, kama ni uongo, kama ni madawa ya kulevya yamekuweka chini, kama ni nini, hata iwe ni tumesema chochote, kama nguvu yako unaitoa pale kwa yule Yesu. Amen.
Amen.
Nitafunga kwa kusema tufungue kitabu cha Waefeso.
What?
Waefeso kwa katika New Testament. Waefeso 4
Yes.